Lazima awe full charge. Nimeona hata Panga Panga ameshtuka na kauli ya kwanza kabisa kabla tujaanza interview, amemwambia MC Pilipili unastahili, ulistahili kulia.
Kwanza amelia kidogo, yani nimeshangaa.
Yani alistahili kulia. Kwa hiyo inawezekana siku nakumbuka mwaka jana tulivurugana sana mimi na Panga Panga. Nikaa namwambia no, yani huwezi kujua mtu ana sababu gani za kulia.
Sasa nimeelewa.
Saizi umeelewa. Okay, sawa. Basi tuko na exclusive interview, tuko na MC Pilipili of course, na yuko na mchumba wake, mke wake mtarajiwa.
Naam, naam, naam.
Na wamevaa sare kaka.
Yeah.
Kaka mmevaa sare.
Ah, yeah, sare unajua
Yaani ni mapenzi yamefikia hatua hii MC.
mostly especially kwenye miezi ya mwanzo mwanzo pale miaka miwili mitatu, yaani hata kanisani mnashona kitenge kimoja. Inakuwa mama ne kitenge kimoja. Ukiona tunavaa kitenge kimoja unajua miaka haijazidi miwili hapo.
Haijazidi miwili.
Yaani hapo unataka kuvaa hii inabidi uvae sana upenda mwenzako. Naomba nguo hiyo.
Nataka kufananisha na baby.
Naomba hiyo, anaipiga kabisa picha. Hii hapa ndo naitaka. Ah, sasa wewe kwa sababu ndio upo katika ule muda wa kwamba unajaribu mambo yaende kwa sawa, naambiwa basi lolote unalochagua kasoro blouse tu lakini
Yeah, lakini kabla yote kwanza ningependa kwanza kidogo niongee na shemeji kwanza.
Hatari.
Unajua comedians wengi wanakuwa ni watu ambao wana masihara sana. Ilikuchukua muda gani kuamini kwamba kweli huyu MC huyu anamaanisha kweli ananipenda, ukiacha ukomedi wake ukauweka pembeni?
Ah, honestly ilichukua muda mrefu sana. Kwa sababu mimi nilikuwa namuona mtu wa matani, kwa na mimi nikawa namchukulia hivyo hivyo. Nikawa huyu kweli, unajua eh? Kweli ananipenda yani hivyo. Kwa hiyo nikawa nachukulia tu utani. Kwa hiyo baada ya muda na mimi sasa nikaanza kumpenda. Ehe. Basi sasa na mimi moyo ulivodondoka, ikabidi niamini ili mioyo iendane. Lakini ninashukuru Mungu, nikakuta kweli naye ananipenda. Basi nashukuru. Ila ilichukua muda.
Bwana we.
Safi sana. Jamani, hatari. Sawa. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo kabla ya kuingia kwenye uhusiano na MC Pilipili.
Karibu. Mm.
Naamini kwamba ulikuwa unamuona, alikuwa unamuona kwenye comedies na nini.
Mm.
Ulikuwa unamchukulia ni mtu wa namna gani? Yaani kwa kumuona tu bila kuingia naye kwenye mahusiano.
Kwanza honestly niseme hiki kitu, nilikuwa ni mtu ambaye simfuatilii. Yaani mtu nilikuwa namsikia tu kwa mbali niseme. Japo tuko kwenye mitandao na nini, lakini sio mtu ambaye nilikuwa na pay attention kuangalia yani MC Pilipili ni nani.
Ndo nani huyu?
Yes. Kwa hiyo siku hiyo anakuwa MC, hiyo siku ambayo tunamuona, wale watu ambao nilikuwa nao karibu walikuwa wako very excited like, ah, leo MC ni MC Pilipili. Mimi nikawa nashangaa wale, naona vipi? Yaani sababu ni mtu ambaye yani wala sikuwa na mawazo naye na nini. Na ndio nilikuwa namuona, yani sikuwa namfuatilia kwa ukaribu. Japo nilikuwa namsikia kwa mbali MC Pilipili, comedian, hivyo yani.
Okay. Kwa ulikuwa unamsikia, ulikuwa humfuatilii sana.
Nilikuwa simfuatilii.
Tupe picha nzima, watu wanataka kufahamu mlikutana wapi. Maana maneno ya wengi ni kwamba mlikutana, we ni mwimbaji kwaya kama sijakosea, ulikuwa ni mwimbaji kanisani, mmekutana kanisani?
Ndiyo.
Yes, ama ni wapi? Historia yenyewe kukutana.
Hapana, hapana. Tulikutana, nafikiri ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4. Ilikuwa ni harusi ya anko wangu. Ndio ilikuwa siku ya kwanza kumuona. Yes.
Na hapo hapo akakufuata ama alikuchekesha kwanza kidogo? Yaani tupe picha nzima tuweze kuelewa.
Hamna, alikuwa ananiangalia angalia tu. Sasa unajua.
Alikuwa anapiga jicho.
Yaani unajua mtu anakuangalia macho fulani, ila mi nikaona tu kawaida kabisa.
Yeah, MC, hebu turudi mpaka hiyo siku. Shema anasema kwamba alikuwa anakuona ukimwangalia angalia. Hebu tupe ile miangalio ile. Ilikuwa kuwaje pale wakati umemuona bibie huyu hapa?
Aha, unajua mostly ukiwa MC, moja kati ya wakati mzuri ni pale ambapo wanakuwa wale maids wanaingia.
Hatimaye. Sifa kubwa.
Wale maids wakiwa wanaingia. Unajua wakiwa MC, oh ndio of course ndio wa kwanza kwa sababu unajua wanaanzaga maids wanaingia kwanza. Baada ya maids watakuja kama kuna maharusi wadogo, baada ya wao wanakuja patron na matron and then maharusi. Kwa hiyo mabinti hao kuingia. Kwanza of course nilivyoenda katika gari ambao walikuwepo wa maids wengi, yani walikuwa wameshuka na nini na nini, na mimi bibi yangu sasa, sababu Muhaya alikuwa ameshakubali, yani ameweuka, lakini akakaza. Unajua ile yani mtu kama mashabiki wa Tanzania kutana Mlimani City pale, ah, Pilipili yule pale.
Yaani moyoni inakuwa oh my gosh, oh my gosh, lakini simwangalie. Atajiona.
Atajisikia.
Kabisa unakutana na mtu mzima kabisa yuko yeye na watoto wake.
Yeah.
Unasikia ah, huyu mtoto huyu nampenda sana huyu. Wewe njoo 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 njoo. Ukienda pale ukisogea, wewe kuongelesha unasikia ah, watoto wangu wanakupenda sana. Hebu njoo tupige picha.
Mm.
Wakati wewe je? Unaona sasa na yeye alikuwa ashanikubali, ashaonekana kana jizingua zingua. Lakini wenzake oh my gosh, oh pilipili, oh yeah. Basi wanachukua picha pale na nini na nini, fujo kama zote. Kwa hiyo nilivyoruhusu sasa nikauliza wimbo gani unaingia nao?
Yeah.
Hivi mliingia wimbo gani?
Sikumbuki.
Umeona wimbo gani? Sasa ubebe wangu kama wa pili hivi au wa tatu hivi.
Yeah.
Alafu na of course yeye ndio alikuwa mrefu. Alafu ameenda hewani hivi.
Mm.
Kwa hiyo alipoanza kuingia mimi jicho kwa mara ya kwanza nikam notice yeye. Kwa alikuwa akienda hivi naenda naye.
Yeah.
Akirudi hivi naenda naye.
Uko naye.
Naona naam. Thank you very much.
Yeah.
Eh.
Asante.
Ndio ndio.
Ndio.
Naam. Kila kiimba hivi nimeimba
Eh.
Yo.
naye nikaona Bwana wa majeshi. Ndio maana hakunipeleka mimi nikawe
Au
MC.
labda nalinda mbwa labda.
kupata
Kuna watu wanafanya kazi nzito.
au kumwambia DJ piga ile mke mwema. Sawa.
Kuna ile ngoma moja ya Diamond ilikuwa kipindi ndio imetoka toka. Hivi ilikuwa ngoma kama hivi Diamond ile ni ya kuita ile baby ile.
Ah ah, sijui. Ah ah.
Kama ni jambo bonyeza hiyo.